Yesu asifiwe. Tunamshukuru Bwana Yesu Kristo kwa kibali chake ambacho tujalia na neema yake kuu juu ya maisha yetu. Gombo Maranatha Church, upo na mwalimu wako Aaron Mmbando. Tunamshukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema yake na kibali chake juu ya maisha yetu, kwa jinsi ambavyo anazidi kuwa pamoja nasi kila itopo leo. Leo tutajifunza, tutakuwa na somo ambalo liko katika mfumo wa swali ambalo linauliza, je, wewe ni mali ya nani? Au sisi ni mali ya nani? Ingawa naweza kabeba kaa vizuri sana tunaposema kwamba wewe ni mali ya nani. Chini yake tunaweza tukajiuliza kwamba ni nani ana uhalali na umiliki wako. Katika msingi wa kawaida ni kwamba yule anayekumiliki, yule ambaye yeye ni mali yako, yeye ndiye mwenye uhalali na umiliki wako, ndiye mwenye uwezo wa kuendesha maisha yako na kadhalika. Kwa hiyo tunaenda kujifunza kimaandiko kwamba wewe na mimi ni nani na ni vigezo gani vinakufanya kuwa katika kundi hilo ambalo tunaenda kuangalia. Hebu tuangalie katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana ile sura ya 5, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 9 na 10, maandiko matakatifu yanasema hivi: nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Swali letu kwamba wewe ni mali ya nani? Wewe ambaye umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni mali ya nani? Swala la msingi na jibu la msingi kabisa hapo ni kwamba yule ambaye amempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni mali ya Mungu. Mungu ndiye mwenye uhalali wa kumiliki huyu mtu. Tunaona katika kitabu cha Ufunuo kwamba Yesu Kristo alichinjwa, maana wanasema alichinjwa akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila lugha, kila taifa, kila lugha, kila taifa na jamaa na taifa. Kwa hiyo tunaona kwamba wale ambao wamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao watu ni mali ya Mungu. Mungu ndiye mwenye uhalali na umiliki wao. Na tunaona kabisa kwamba wamenunuliwa. Swala la msingi kwamba wamenunuliwa kutoka wapi? Ni nani aliyewauza? Kwa hiyo tunaona kwamba hapa kuna kitu kilichojifunza kwamba hao watu wamenunuliwa kutoka wapi? Na ni nani ambaye aliwauza? Ni nani aliyewanunua? Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu Kristo katika ujio wake hapa duniani alikuja akafa kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa wale wote ambao wamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, tunasema kwamba hao watu ni mali ya Mungu. Kwa kama na wewe msikilizaji mwenzangu au mtazamaji umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi na wewe ni mali ya Mungu. Mungu ndiye mwenye uhalali na maisha yako. Mungu ndiye mwenye uhalali na maisha yako. Kwa hiyo tunaona kwamba tuliingia katika habari ya utumwa wa dhambi. Kwa hiyo pale tunapotenda dhambi tunaingia utumwani. Ndipo Yesu Kristo alikuja sasa akatununua kutoka kwa shetani. Tunapotenda dhambi tunakuwa mali ya shetani. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kututoa katika umiliki wa shetani na kutuingiza katika umiliki wa Mungu kwa damu yake Yesu Kristo. Kwa watu wa Mungu tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo kutoka katika utumwa wa dhambi, kutoka katika utumwa ambao shetani ametuweka. Kwa hiyo ukisoma katika ile Yohana sura ya 8, Yohana Mtakatifu ile sura ya 8 mstari wa 34 hadi 36, maandiko matakatifu yanasema hivi: Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa akae nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
Basi mwana akiweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua kuwa ninyi uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo ninenayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba tuliingia katika utumwa kwa njia ya dhambi. Yesu Kristo mwenyewe anathibitisha kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo tunakuja kwamba Yesu Kristo alitunua kutoka wapi? Yesu Kristo alitunua kutoka katika utumwa wa dhambi ambao tulikuwa tumemilikiwa na shetani. Kwa njia ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunakuwa mali ya Mungu. Mungu pekee ndiye anakuwa na uhalali wa kumiliki maisha yetu. Kwa wakati fulani afya zetu zinakuwa katika mgogoro mara kwa mara, magonjwa yasiyoisha, yasiyotibika. Kwa nini? Kwa sababu tuko utumwani, tunatumikishwa. Wakati fulani hata katika habari ya shughuli zetu za kiuchumi haziendi vizuri kwa sababu tuko utumwani, tunamilikiwa na shetani. Shetani ndiye anaendesha maisha yetu na shughuli zetu. Wakati fulani hata ndani ya familia migogoro haiishi, baba na mama hawaelewani, wazazi na watoto hawaelewani, kila siku ni vita. Kwa nini? Kwa sababu tuko chini ya himaya ya shetani, hatujawekwa huru bado. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu anasema wala mtumwa hakae nyumbani siku zote. Mstari wa 35, wala mtumwa hakae nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo ili tuwe huru, tunahitaji kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu. Maandiko yanasema kwa mwana Yesu Kristo akituweka huru, tunakuwa huru kweli kweli. Sio uhuru wa kuigiza, ni uhuru kweli kweli kwamba tumekombolewa, tunakuwa chini ya himaya ya Mungu. Kuwa huru maana yake hakuna mwenye uhalali na wewe, hakuna ambaye ataendesha maisha yako. Maisha yetu yanakuwa chini ya control ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Ndio maana maandiko yanasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo tunapopokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayeongoza maisha yetu. Tule nini? Tunywe nini? Tufanye aina gani ya kazi? Namna gani ya kuendesha familia zetu? Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayehusika. Lakini kama Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kama hatujampa nafasi Yesu Kristo katika maisha yetu, shetani ndiye anayeongoza maisha yetu. Na tunaona kwamba maisha yanakuwa ni ya uchungu. Wakati fulani tunaona kwamba maisha hayana maana. Na ni mara nyingi tu watu wanakata tamaa na maisha, wanaona kwamba maisha hayana furaha. Kwa nini? Kwa sababu ya kumpa shetani nafasi. Hatujampa Mungu nafasi ya kutosha. Lakini tunamshukuru Mungu kwa upendo wake mkuu. Sana katika ile Injili ya Yohana Mtakatifu ile sura ya 3, ambapo Mungu alionyesha upendo wa ajabu sana katika maisha ya mwanadamu. Mstari wa Yohana sura ya 3, Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alitupenda sana, akadiriki kumtoa Yesu Kristo mwanae pekee, ili kila atakayemwamini Yesu Kristo asipotee, bali awe na uzima milele. Kwa hiyo tulikuwa tumepotea katika upotevu. Yesu Kristo akajitoa kwa Ufunuo 5 mstari wa 9 na 10, akatununua kwa damu yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tumenunuliwa. Kama umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe sio mali yako tena. Acha kujitumainia. Hatupaswi kujitumainia, bali tunapaswa tuweke tumaini kwa Mungu kwamba sisi tuko chini ya himaya ya Mungu. Mungu ndiye mwenye uhalali wa maisha yetu. Mungu ndiye mwenye uhalali wa umiliki wetu, kwamba tule nini, tunywe nini, tuvae nini, tuishi wapi, namna gani. Mungu ndiye anahusika. Sisi ni mali yake. Sisi tu watumwa wa Mungu. Zamani tulikuwa tu watumwa wa shetani akitutumikisha anavyotaka. Sasa tu watumwa wa Mungu, ametununua Mungu mwenyewe. Tu watumwa wake Mungu. Kwa watu wa Mungu tujinyenyekeze kwa Mungu. Mungu atawale maisha yetu. Tusiwe na wasiwasi katika habari tuenendeje, kwamba haya maisha tuyapelekee vipi.
Lakini Yesu Kristo akasema tusijisumbukie, yatosha kwa siku maovu yake. Kwa hiyo tunaona kwamba tukiweka tumaini katika Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, hata katika habari ya kuwa na hofu na wasiwasi wa maisha utapungua. Hata baadhi ya magonjwa kama pressure zitapungua ndani ya watu, kwa sababu magonjwa mengine yanaletwa katika habari ya mihangaiko ya maisha yetu. Na mihangaiko mikubwa ni kwa sababu tuko chini ya kongwa la utumwa. Shetani ametukamata. Maisha wakati fulani tunaona kwamba hayaendi kwa sababu tuko chini ya utumwa. Mtumwa hayuko huru siku zote. Bali kabisa tuko chini ya utumwa wa shetani. Kwa lakini pale ambako tunampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunawekwa huru. Yesu Kristo akasema katika Yohana 8 kwamba mwana akiweka huru, akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo ndugu yangu, ndugu zangu katika Yesu Kristo, unanitazama au unanisikiliza, na kushauri wakati na sahihi, mpokee Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni wakati wa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Aongoze maisha yako, aongoze watoto wako, aongoze familia yako, mkabidhi mume wako, mke wako, watoto, mkabidhi Yesu Kristo akawaongoze. Lakini ukisema kwamba unabeba mume wako, unambeba mke wako, unabeba watoto, huwezi. Lakini tukisema kwamba Mungu, kamata watoto wangu, kamate mume wangu, kamate mke wangu, Mungu atakusaidia, Mungu atakuwezesha, na utaona kwamba maisha yanaenda. Hata kama kipato chako ni cha kawaida, lakini unaona kwamba mambo yanaenda, kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu Kristo kuna utoshelevu, tena kuna utoshelevu ambao ni wa kutosha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa chini ya himaya ya shetani, ndipo tunateseka na kuwa na masumbufu na mahangaiko mengi. Tunahangaika wakati fulani na maisha, lakini wakati fulani tunaona kwamba mambo hayaendi. Kama Paulo anavyosema katika waraka wa Paulo kwa Timotheo wa kwanza, waraka wa Paulo kwa Timotheo wa kwanza ile sura ya 6, tukianza na ule mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema hivi: walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, wala hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatozazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kwa hiyo tunaona wanadamu kwamba endapo tusipoweka tumaini kwa Mungu wetu, endapo tusipotambua kwamba sisi ni mali ya Mungu, tutahangaika sana na maisha yetu. Lakini Paulo anasema hapo maandikia Timotheo kwamba utauwa, uchaji wa Mungu, utakatifu pamoja na kuridhika ni faida kubwa kwa mtu ambaye amemweka Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, akamweka tumaini kwa Mungu, anaridhika. Chochote kile ambacho Mungu anakupatia, unamshukuru Mungu, unapiga magoti na kumtukuza Mungu, na Mungu anazidi kubariki, na unaona kwamba kuna faida ya kuishi hapa duniani. Unaona kwamba maisha yana maana. Lakini asilimia kubwa ya watu ambao wanaona kwamba maisha hayana maana ni pale ambapo wameweka tumaini wanadamu. Kwa hiyo ndugu yangu katika Yesu Kristo, nakushauri mpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama umeshampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, endelea kumtumainia. Lakini tambua kwamba wewe ni mali ya Mungu. Kama Yesu Kristo tayari ni wa kwako, wewe basi ni mali ya Mungu. Acha kuwa na wasiwasi, acha kuwa na hofu kama vile kwamba hauna tumaini duniani. Lakini ukishakuwa na Mungu, huna haja ya kuwa na wasiwasi na kuwa na hofu. Tukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 ule mstari wa 37 na 39, maandiko matakatifu yanasema hivi. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 na 39. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni Mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wa watu na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa ndugu yangu, mpokee Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Petro baada ya kuhubiri Injili, baada ya kuwashuhudia watu katika nyakati za Pentekoste waliposhukiwa na Roho Mtakatifu, akawashuhudia wana wa Israeli na watu wa mataifa mengine neno la Mungu. Wale watu wakachoma mioyo yao, wakawaambia kwamba, wakamwambia Petro, tutendeje? Akasema, tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ambayo ni ahadi ya Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anaongoza maisha yetu. Kwa ili tupokee Roho Mtakatifu, kwanza lazima tutubu, tukiri maovu yetu kwa Mungu. Mungu atatusamehe. Mungu ataingia ndani yetu. Na Mungu akiingia ndani yetu, Roho Mtakatifu ndiye atakayeendesha maisha yetu. Ndugu yangu na ndugu zangu katika Yesu Kristo, hakuna faraja, hakuna tumaini, hakuna furaha aina yoyote nje ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni mali ya nani? Wewe ni mali ya nani? Inategemea umemshika nani. Lakini wale ambao wamemshika Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao ni mali ya Mungu, na Mungu ndiye ana uhalali wa maisha yao. Kwa hiyo tumainie Mungu, kamate Yesu Kristo. Kama hujampokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, mpokee sasa. Na kama ushampokea, endelea kuweka tumaini katika Yesu Kristo, naye atakusaidia. Basi tuombe. Baba, katika jina na kwa damu yako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa namna ambavyo umetufundisha, kwa maana umesema kwa njia ya Roho Mtakatifu wako utatufundisha na kutukumbusha. Umetufundisha na umetukumbusha kwamba sisi ni mali yako, umetununua kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunakutukuza kwa neema yako katika jina na kwa damu yako Yesu Kristo. Tazama hata katika habari ya huyu ambaye amepokea kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, Bwana Yesu Kristo, tunakuomba uende pamoja naye katika habari ya mtazamaji na msikilizaji. Mungu kaende pamoja naye, mjaze nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, mtie faraja ndani ya maisha yake, mkumbushe kwamba Mungu peke yako ndiye unayestahili kuabudiwa, peke yako wewe ndio Mungu, katika jina na kwa damu yako Yesu Kristo, katika jina na kwa damu yako Yesu Kristo. Baraka ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, baraka ya Bwana Yesu Kristo iende pamoja nawe. Heshima na uweza na nguvu na utukufu ni kwa Mungu Baba. Amina. Barikiwe sana Bwana Yesu Kristo. Amen.